Global TV imekita kambi hapa kukupa wewe kila kitu ambacho wewe unatamani kukipata kupitia TV yetu pendwa Global TV, na ndio maana tunasema ulipo tupo na hatujakosea. Na bila shaka kama ambavyo unaona sasa hivi shamla shamla zinaendelea kwenye majukwaa tofauti tofauti, utambulisho unaendelea. Mkuu wa mkoa Bi Queen yupo hapa ameshawasili, lakini pia kamanda kwa maana mkuu wa jeshi la polisi mkoa huu pia naye ameshawasili. Mwenye timu boss mkubwa tajiri mkurugenzi Jafet Makau pia na yeye yupo kwenye jukwaa kubwa kabisa kwa maana VVIP, ametulia na jumba lake kwa maana suti kali. Hili ni tamasha kubwa sana nchini kwa maana tamasha la Tanzanite Day ambalo linafanyika hapo katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa mjini Babati mkoani Manyara. Ni dhidi ya Fountain Gate Football Club, lakini pia dhidi ya wageni kwa maana ya Gor Mahia, mabingwa hawa wa ligi kuu nchini Kenya ambao wapo hapa wakitrain kama ambavyo unaona hapa mazoezi yanaendelea mepesi mepesi kwa maana warming up kabla ya kuendelea na mchezo hapo baadaye wa kirafiki dhidi ya wenyeji kwa maana Fountain Gate Football Club. Na kama ambavyo unaona pia mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana kama ambavyo unaona, lakini kila kitu kimekaa sawa, mambo ni buruburu, na sisi Global TV hatuna mbambamba, tukasema ni vema tukite kambi hapa kukupa taarifa moja baada nyingine kwa kile ambacho kinaendelea katika dimba hili la Tanzanite Kwaraa hapa Babati mkoani Manyara. Nimepata bahati ya kukutana na baadhi ya mashabiki na wadau wa soka hapa mkoani Manyara ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuzungumzia na kutazama tamasha kubwa kabisa hili la leo kati ya wenyeji Fountain Gate Football Club pamoja na wageni Gor Mahia, mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya. Na hapa niko na moja kati ya mdau ama shabiki wa mpira pia hapa nchini Tanzania, atatuambia anaitwa nani. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Hussein Shabani Madumba.
Uko vizuri lakini?
Niko vizuri kabisa.
Nini kimekusukuma leo kuja kutazama hili tamasha la leo?
Tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kuona tamasha zuri kwa mkoa wa Manyara. Tangu nimekuja hapa Manyara mpaka sasa hivi. Tuseme kwanza tutoe shukrani kwa uongozi wa mkuu wa mkoa wetu wa Manyara na kamati yake yote. Tunatoa shukrani kubwa sana kutuletea tamasha kubwa kama hili. Pia tutoe shukrani kwa timu yetu ya Singida Fountain Gate kuwaleta hawa wenyeji wa Gor Mahia wa timu ya Kenya. Kwa kweli tumefurahi sana sana sana, kama mnavyoona mwandishi wa habari hapa, mashabiki wako wengi, watu wamejitokeza kwa wingi kuja kuiangalia Fountain Gate na uwanja mzuri. Yaani tunatoa shukrani sana kwa uongozi mzima wa mkuu wa mkoa wa Manyara.
Okay. Mnajisikiaje mashabiki kupata fursa hii ya kutazama tamasha kubwa kama hili, na kama unavyoona mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana, na imekuwa fursa kiasi gani kwa wafanyabiashara pia pengine?
Yaani tumefurahi sana kwanza kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, yaani wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu kunakuwa na mkusanyiko wa watu wengi. Kwa hiyo inakuwa fursa mojawapo kwa mkoa wetu wa Manyara. Pia kunakuwa na wageni wengi wanakuja kwa siku kama hizi za leo, kwenye mechi kama hizi ya leo, pamoja na hiyo ligi itakapoanza hapo wiki za mbele hapo. Kwa hiyo tunafurahi sana kupata wageni.
Bwana, nikushukuru sana. Yes, huyo ni shabiki wa kwanza, lakini pia ni moja kati ya mdau ambaye amejitokeza hapa kutazama tamasha hili kubwa kabisa. Kama ambavyo unaona jukwaa limependeza kwa uzuri kabisa, mashabiki wamejitokeza, na pengine naweza kuzungumza na mdau mwingine pia. Njoo tuzungumze brother, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Yes, mambo vipi?
Mambo fulu.
Uko vizuri?
Fulu kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa Brian.
Kwa Brian. Wewe nini kimekuvutia leo kuja kutazama tamasha hili la Tanzanite?
Mimi hapa kwanza, kitu cha kwanza, huu ni uwanja nyumbani. Uwanja nyumbani kabisa. Ndio maana nikaja hapa hivi.
Kwa hiyo kilichokuvutia leo kwamba ni uwanja tu wa nyumbani peke yake ama ni
Uwanja nyumbani pia ni ufunguzi wa huu uwanja.
Unajisikiaje wana Babati na Manyara kwa ujumla kuletewa timu hapa ya Fountain Gate?
Tuna furaha kubwa sana. Tunafurahia sana yani. Tunafurahia.
Uko tayari kwa mbunge?
Niko tayari. Hao Wakenya weusi hao. Sio walalamika hao. Tunapiga bao nyingi za kutosha.
Bwana, nikushukuru sana. Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki wakitoa tathmini yao na maoni kuelekea kwenye tamasha hili kubwa kabisa la Issa Mbuzi, King wa soka la wanawake. Mimi ni James Sheka na hii Global TV, ulipo tupo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.